Jifunze skills muhimu mtandaoni, graphics design, freelancing na zaidi. Kuna kitu kimoja ambacho vijana wengi hujuta baadaye: kupoteza muda kipindi cha kusubiri matokeo. Leo Jack Media TZ tunakufundisha jinsi ya kujifunza skills muhimu kupitia mtandao ambazo zinaweza kukulipa maisha yako yote. Sehemu ya kwanza, kwa nini ujifunze skills online? Leo dunia imebadilika, si lazima uwe chuoni au darasani ili ujifunze kitu kikubwa. Skills nyingi zinazolipa leo watu wamejifunza mtandaoni. Hii ndio sababu ni bure au bei nafuu. Unajifunza kwa muda wako mwenyewe, unaweza kuanza kutengeneza kipato mapema. Ni maandalizi bora kwa maisha ya chuo na kazi. Kwa hiyo usikae tu ukisubiria matokeo, chukua hatua. Sehemu ya pili, skills muhimu za kujifunza. Moja, graphics design. Jifunze kutumia Canva, Adobe Photoshop na Illustrator. Unaweza kutengeneza posters, logo, kadi hadi content za mitandao. Unaweza kuanza kutoa huduma kwa biashara ndogo au makanisa mitaani mwako. Mbili, video editing. Program kama CapCut, Filmora au Adobe Premiere zinapatikana mtandaoni. Siku hizi content creators wanatafuta editors. Hii ni fursa kubwa. Tatu, freelancing au kujiajiri mitandaoni. Tafuta kazi fupi, gigs, kwenye website kama Fiverr, Upwork na Freelancer. Unaweza kuuza huduma zako hata ukiwa kijijini, mradi tu una internet. Nne, digital marketing. Jifunze kutumia Facebook Ads, Instagram marketing au SEO. Hii skill inahitajika kwenye biashara nyingi. Unaweza kutoa ushauri na kusimamia mitandao ya kampuni. Uandishi wa maudhui, content writing. Unaweza kuandika makala, blog na captions za social media. Kiswahili na Kiingereza vyote vina nafasi kubwa sasa hivi. Sehemu ya tatu, wapi pa kujifunzia skills hizi? Hapa ni baadhi ya majukwaa unayoweza kuanza. Moja ni Coursera. Hapa utajifunza kozi nyingi bure na cheti kikitolewa na vyuo vikuu. YouTube, kozi nyingi bila malipo kabisa. Tafuta tu how to design on Canva au freelancing for beginners. Skillshare na Udemy, mafunzo ya kina kwa bei ndogo. Tovuti za Kiswahili, kuna content nzuri hata kwa lugha ya Kiswahili zinazokufundisha hatua kwa hatua. Sehemu ya nne, jinsi ya kuendelea mara baada ya kujifunza. Baada ya kujifunza usikae tu, tengeneza portfolio au mifano ya kazi zako, anza kutoa huduma kwa watu wa karibu au online. Tengeneza profiles kwenye Fiverr, Upwork na LinkedIn. Jiunge na makundi ya WhatsApp, Telegram, freelancer wa Tanzania au Afrika Mashariki. Mwisho, kumbuka, skills hizi si tu za kupita muda, bali zinaweza kuwa chanzo cha kipato na mafanikio makubwa maishani. Wewe ndiye unaamua unavyotumia muda wako wa sasa. Anza leo, jifunze, jitegemee. Like video hii kama umejifunza jambo, share kwa wahitimu wengine na usisahau kusubscribe Jack Media TZ kwa mafunzo bora kila siku.